Inasema chuo mpingeni shetani naye atatoroka.
The Bible says reject the devil and he will flee.
Pale pale waona na pepo anakuambia hutavuka, hapo ndio utavuka basi.
Where the devil tells you you won't cross, that's where you'll cross.
Huwa anakutaka ukate tamaa, umtende Mungu dhambi kwa kukata tamaa.
He just wants you to despair. For you to sin against God and despair.
Naye alisema imewapasa kumwomba Mungu pasipo kukata tamaa.
And he said that you should pray without giving up.
Kwa hivyo tuko ndani ya sherehe ya Bwana Yesu, vinono ameviandaa.
So we are in the celebration of the Lord Jesus. He has prepared the food.
Haleluya!
Hallelujah.
Na yeye huzuru watu wake waliowaalika.
And he goes around the people he has invited.
Kila Mkristo atafute kuwa na vazi.
Every Christian should look for a garment, your utterances, your actions, your thoughts.
Misemo yako, matendo yako, mawazo yako, haleluya,
Hallelujah.
yawe safi mbele za Mungu.
They should be pure before God.
Hakuna chema utakosa kwa jina la Yesu.
There is nothing good that you'll miss out.
Hakuna amani utakosa kwa jina la Yesu.
There is no peace you'll not miss out.
Tuliitiwa mema, tuliitiwa kufaulu, na kwa jina la Yesu tuwashindi.
We were called for prosperity and goodness. And in the name of Jesus, we are conquerors.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu tuwashindi, tena zaidi ya washindi, kwa imani, kwa jina la Yesu tuwashindi, tena zaidi ya washindi katika Bwana Yesu.
In the name of Jesus, we are conquerors and more than conquerors by faith. We are conquerors and more than conquerors in the Lord Jesus.
Mbona wewe unaogopa?
Why are you afraid?
Pale pale katikati ya vita pale Mungu yuko pale,
Amidst the fights, that's where God is.
anakutazama, utanitumainia mimi?
He's looking at you if you'll trust in him.
Utanifanya mimi kuwa msaada wako ili nikuokoe?
Are you going to see me as your helper so that I save you?
Anakuona waogopa, anasema oh, unithamini mimi, waona mimi siwezi.
He sees that you're worried. Then you don't honor me. You see that I'm unable.
Haya, sawa.
It's okay.
Ndio utaona maisha shetani anakukanyaga,
That's why you see the devil is overcoming you and making you more lowly because
anazidi kudhoofisha, maana umemacha Mungu wa Yakobo kuwa msaada wako.
you have left the God of Jacob to be your helper.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu wa baba yetu mwanzilishi na wa mwanzilishi, yeye ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova.
The God of our founder father and our founder mother. He is a saving God, and the ways to save us from death are with him, Jehovah.
Mtumainini yeye.
Trust in him.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness is not denial.
Wacheni kuwekea tumaini wanadamu.
Stop trusting in man.
Mwanadamu mpende, mheshimu.
Love man and the human beings and honor them.
Ni mwanao amefanikiwa, anakulisha, ni Mungu ndiye amemuhimiza hivi.
If your child has prospered, it's God that has enabled them to do that.
Mwekee Mungu tumaini.
Trust in God.
Ndugu yako amefanikiwa, amekuwa msaada kwako, hata nyumba anakujengea, usimwekee tumaini, mtumainie Mungu aliyemfanikisha yeye na aliyehimiza moyo wako kukutendea ni Mungu.
It's your brother who is prosperous and he has really helped you and he's constructing a house for you. Don't trust in him. Hope in the Lord who prospered him and who made him do so. It's God.
Mwekee Mungu tumaini, usimwekee yeye tumaini.
Trust in God. Don't trust in him.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni Mungu ndiye amefanikisha yeye, na ni Mungu ndiye amehimiza yeye akufae.
It's God who has prospered him, and it's God who has pushed him for him to help you.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtazame Mungu huyo, mpende, umshukuru.
Look at God. Love him and thank him.
Haleluya!
Hallelujah.
Umuombee.
Pray for him.
Ni ndugu amekufaa, ni Mungu amemuhimiza akufae.
It's a brother who has benefited you. It's God who has asked him to do so.
Usiondoe tumaini lako kwa Mungu kwa mtumaini yeye.
Don't stop trusting God and trusting him.
Hata ukifika kwa upungufu wasema ndugu fulani yuko wapi?
When you get to deficiencies, you ask, where is that brother?
Mwekee Mungu tumaini, ndiye aliyetuma yeye akufae.
Trust in God. He's the one who sent you to benefit you.
Kufanikiwa kwake kunaweza kumuondokea saa yoyote,
His prosperity can go anytime because the one who prospers is God.
maana afanikisha yeye ni Mungu. Sasa mwamini yeye aliyemfanikisha ndugu huyo,
Believe in the one who prospered the brethren.
usirudi kumwekea yeye kioto.
Don't look for him.
Hata ukifika kwa upungufu unasema kuna ndugu fulani atanifaa siku moja.
That's when you have a deficiency, you see there's a brother who can help you.
Haleluya!
Hallelujah.
Mumwekee Mungu wetu tumaini yeye.
Trust in our God.
Haleluya!
Hallelujah.